Wewe kuku, wewe kuku, chakula chako jani, mimi njiwa, mimi njiwa, naletewa mikononi. Wewe kuku, wewe kuku, chakula chako jani, mimi njiwa, mimi njiwa, naletewa mikononi. Wewe kuku, wewe kuku, chakula chako jani, mimi njiwa, mimi njiwa, naletewa mikononi. Wewe kuku, wewe kuku, chakula chako jani, mimi njiwa, mimi njiwa, naletewa mikononi. Wewe kuku, wewe kuku, chakula chako jani, mimi njiwa, mimi njiwa, naletewa mikononi. Wewe kuku. Mi naona uko sahihi sana kwa ulichokifanya. Unaonekana wewe ni mwanaume lijali. Uko tayari kula kuku na mayai yake.
Mimi ni kweli mwanaume lijali, lakini pia
Lakini nini wewe? Ngoma ya kitoto huwa haikeshi. Endeleza ulipoishia.
Mume wangu, kama unipendi kwa nini ulinioa? Eh? Mbona jitahidi kukushawishi kama mwanamke lakini hujali? Naomba nirudishe nyumbani kwetu, nimechoka. Bora hata ningesema unaumwa, lakini hapana. Mbona nasimama tu vizuri? Au sikufai? Eh? Chief, niambie kama mimi sio mwanamke wa type yako.
Mke wangu Jessica, ni uchovu tu wa kazi, lakini mbona mahitaji yote natimiza mke wangu. Naomba nivumilie kwa hili unaolihitaji.
Unataka kuniambia miezi 6 yote hiyo umechoka? Hapana. Alafu mimi hata nyumbani kwetu nilikuwa nakula na kuvaa, nilikuwa navaa vizuri tu, tena napendeza. Ninachohitaji kwako ni mapenzi na sio vinginevyo.
Mke wangu, nivumilie, kila kitu kitakuwa sawa. Ni uchovu tu.
Nimetunza usichana wangu siku zote hizo ili aje kunitoa mume wangu ambaye ni wewe. Lakini imekuwa tofauti. Si enjoy kabisa mapenzi kwako. Tafadhali, naomba uniache nikaolewe na mwanaume mwingine.
Jessica.
Niache.
Jessica.
Niache!
Jessica. Jessica. Jessica.
Huku unakoenda ni nyumbani kwako, hakuna mtu yoyote wa kuleta pilipili hapa. Nakupeleka we nyumbani, narudi baa. Kweni hapo unafikiri bado? Nikikuangalia namuona kabisa marehemu kaka, mwendo wako hata muonekano wako bado.
Kiputu mwanangu,
Baba,
najua huwezi kunielewa nikiwa katika hali hii, lakini yote kwa yote, mimi ni baba yako. Nimekusomesha nikitumaini kabisa utakuwa mkombozi wa familia, sio mkombozi wa mapenzi. You know? You know me.
baba, mimi nimekuelewa vizuri, lakini siwezi kuelewa ukiwa kwenye katika hali hii. Sio vizuri.
Nyo, mavi, kama pombe ni sababu inanifanya mimi nielemee, nisingekusomesha. Lakini pombe mimi ndo furaha yangu.
Sawa baba, kumbe twende kwanza nyumbani. Tukifika nyumbani nadhani tutaongea vizuri.
Twende. Leo ni furaha tu. Natembea na kidume changu hivi. Nani atanigusa unafikiri?
Utamu,
Nasikia la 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 la, nasikia la, oh, nasikia la, nasikia la, nasikia la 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 la, nasikia raha, nasikia raha, nasikia raha, nasikia la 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 la, nasikia raha.
utamu, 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 utamu.
Sukari, kati ya mimi na Shirley unampenda nani?
Mimi nawapenda wote.
Chagua moja kati ya mimi na Jennifer, naye unampenda.
Labda nikuulize wewe, kati ya kwangu mimi na Jennifer unampenda nani?
Mimi nakupenda wewe.
Na wewe Jennifer?
Nakupenda wewe.
Mimi nawapenda wote wanawake wangu. Au nyinyi hamnipendi?
Tunakupenda ndio maana.
Hebu tuimbe. Mimi niko mazoezi hapa, kwa nataka na nyinyi muitikie, au sio? Nasikia raha, nasikia raha, nasikia ra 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 ra, nasikia raha, nasikia raha, nasikia raha, nasikia ra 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 ra, nasikia raha, nasikia la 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 la, nasikia la.
Utamu. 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 Utamu.
Haya, poa poa basi. Niacheni niendelee na mazoezi. Alafu mimi nataka muwe marafiki. Sawa? Haya, ondokeni.
Poa.
Oya. Oya.
Oya blaza, wanke wa mkubwa nataka niwe kama wewe.
Ah. Unajua ukishakuwa msanii lazima uwe na matukio. Unaelewa? Kama utashindwa kuunganisha wanawake wawili waelewane, wawili waelewane vizuri, uwezo ukamshawishi shabiki akushabikie mziki wako au mashabiki milioni 1, milioni 10 akushabikie wewe.
Da kweli.
Yaani lazima uweze kuhakikisha ni kwamba unawakombisa wale wawili waungane. Uongeze na wengine waungane. Hapo kwa shabiki tu unagusa. Hem, tuanzeni, tuanze vitu.
Au sio? Wa msanii.
Nasikia raha.
Utamu,
Nasikia raha.
utamu, utamu,
Nasikia raha. Nasikia ra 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 ra, nasikia raha. Nasikia la.
utamu,
Nasikia la.
utamu,
Nasikia la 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 la, nasikia la.
utamu.
Nasikia la. Nasikia la.
Ah, basi basi basi. Nakuomba kidogo kidogo.
Ah. Vipi mzee?
Oya, tuendelee mwanangu. Nasikia la, nasikia la.
Sijakosea, wewe ni fundi. Unajua umejua kunifurahisha sana. Nimeridhika, nimeenjoy. Yaani nilikuwa natamani kama leo tungekuwa wote siku nzima. Yaani nimeenjoy mpaka basi. Ila mi naomba isiishie hapa. Nahitaji siku nyingine turudie. Maana umejua kunimaliza
Labda mimi nikwambie kitu kimoja usichokijua. Mimi fundi, na ni fundi haswa.
kweli.
Ila hii imetokea kama nafasi ya siku moja tu. Sidhani kama itajirudia tena.
Usiseme hivyo bana. Unajua mimi tayari ushanivuruga akili. Ko siwezi kabisa kukuacha. Na isitoshe upo humu ndani. Tazidi kuenjoy.
Sikiliza mwanangu.
Alafu tukiwa wote mimi sihitaji uniite mama mkwe.
Lakini mimi si mume wa binti yako.
Sawa, kwani yuko hapa? Tukiwa mimi na wewe sihitaji uniite mama mkwe, sawa? Niite basi hata mpenzi.
Basi sawa mpenzi.
Sawa.
Baadaye.
Aya.
Ni kweli mama mkwe ni fundi. Lakini kwani baba mkwe ana kasoro gani mpaka anashindwa kumridhisha? Ngoja niendelee kuona mchezo mpaka mwisho.
Samahani kijana, nimekuita, nimekutoa katika shughuli zenu pale wakati mnaimba. Mimi naitwa Chifu. Wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Manase au jina la sanaa naitwa Sukari Yao.
Sukari Yao.
Yes.
Mimi nilikuwa nataka nikupe kazi.
Fresh tu brother. Unajua sisi wasanii tunahitaji tupate kazi nyingi nyingi sana ili kuweza kumaintain, kuweza kuvaa kodi, kuvaa kupendeza cheni. Kwa hiyo brother, hapo ni mara pake.
Sawa. Endapo ukinifanyia kazi yangu vizuri, mimi niko tayari kukusimamia kwenye mambo yako yote ya sanaa.
Brother, utakuwa umetisha sana yani. Mimi huu ni mwaka wa 5 natafuta mtu ambaye ananisupport kwenye muziki wangu. Hatimaye Mungu sio Asumani, leo nimekuona wewe bro.
Ondoa shaka, Sukari Yao. Mimi kazi yangu ambayo nataka nikupe ni ndogo sana, ila nataka iwe siri yako katika moyo wako.
Hamna noma brother, mimi mbona nina kifua bro?
Nataka unitolee bikra.
Bikra?
Naam.
Bikra gani hiyo bro?
Najua utashangaa, ila ni bikra ya mke wangu.
Bro, kwa nini usimtoe wewe afu ni mkeo kabisa?
Nimekuchagua wewe na hisi sina shaka na wewe. Na kuhusu masuala ya pesa, mimi niko tayari kukulipa.
Bro, ombi gumu sana bro.
Na kuomba unisaidie kwa hilo. Ondoa shaka, hivi vitu vya kawaida. Andika namba zako.
Unaniflash eh? Unanipigia eh?
Yeah.
Bro. Hii laki bro.
Hiyo ni kama surprise. Nenda kafikirie. Na hiyo ndo namba yangu. Ukiwa tayari nipigie.
Fresh bro.
Naomba hiyo siri yako.
Lakini naomba nikajifikirie.
Sukari Yao. Na kuamini. Usije ukapoteza muda na wakati. Hilo tu.
Fresh.
Sawa.
Zainab, ulikuwa wapi muda wote huo?
Mama, nilikuwa nimeenda kutembea mara moja.
Ndo muda wote huo? Ona sasa, mume wako yupo ndani kwa anachemka na homa.
Anaumwa?
Nenda chumbani kwangu kalete paracetamol na maji uende ukampe.
Mume wangu, uko sawa? Unaumwa nini?
Itakuwa ni malaria hiyo au UTI?
Kunywa panado joto lipoe.
Mkwe wangu, kunywa. Hiyo ndio itakushusha homa unajua.
Kunywa.
Kunywa damu, kunywa mkwe wangu, utakuwa sawa.
Sawa.
Hata hivyo joto ni kali sana. Ongeza maji.
Utakuwa sawa mkwe wangu. Unajua hizo panado huwaga zinapoza kidogo maumivu eh?
Kweli.
Ongeza maji.
Ah, Zainab, unatakiwa uende ukachukue hela uende sokoni ukatafute mahitaji ile uje kumpikia mume wako. Si unajua mume wako anavyoumwa. Kwa hiyo unahitaji kwamba uje umpikie apate kula na hizo dawa amekunywa, sawa?
Sawa mama.
Ah, sasa hivi basi faster.
Aya, ongeza maji tena.
Twende.
Aya mama. Aya.
Haki ya Mungu, usipostaajabu ya Firauni utayaona ya Momi. Hakika shetani yuko kazini. Ngoja nione game lao linaishia wapi. Haya, mgonjwa acha nilale.
Bro, unajua mara zote tangia nimekuja hapa kuanza kufanya mazoezi ya kuimba, umekuwa ni mtu mwema sana, ni mtu usiyekuwa na majivuno.
Na
Yaani uko tofauti na wengine kabisa bro.
da, shukrani sana.
Sasa brother, mi kuna jambo linanitatiza kidogo. Nilikuwa nahitaji niweze kupata ushauri kutoka kwako.
Jambo gani?
Unamkumbuka yule bro alipita jana hapa? Yule aliyevaa msuli.
Ndio.
Sasa jamaa ameniomba ombi moja gumu sana.
Ombi gani?
Ameniambia hivi nitoe bikra ya mke wake anipe na pesa.
Hapana, sikushauri hilo jambo. Unajua dunia sasa imeharibika, na hiyo kazi aliyokupa imeacha maswali mengi kichwani. Kwa nini asimtoe yeye na ni mkewe? Sio sawa.
Hii ndio sababu bro mimi nimekuja kwako kuomba ushauri. Lakini jamaa alisema kwamba mimi nimfanyie kazi yake tu fresh, yani nimtolee bikra mke wake, nikimaliza anipa pesa yangu mimi najichenga.
Hapana, sikushauri. Huenda labda anataka kuiba nyota yako kupitia mke wake, au ogopi kuna kulawitiwa hata hivyo.
Ah bro, inawezekanaje hiyo kitu bwana? Au unaonaje bro, mimi nimuombe tu mke wake amlete magetoni kwangu, anipigie magetoni kwangu, akimaliza achukue mke wake aondoke. Hilo unaonaje hilo wazo?
Unajua mke wa mtu sumu. Na shida, vijana wa sasa hivi mna tamaa, mnataka kupata maisha mazuri mazuri bila kufanya kazi, na tamaa hiyo hiyo inafanya mpoteze kila kitu.
Sasa bro, mimi sio kama na tamaa. Unajua mimi namfanyia kazi yake hiyo. Na mtolea bikra ya mke wake, afu ananilipa. Kwa hiyo mimi ni kama namsaidia tu.
Pesa ina mambo mengi.
Na kila mafanikio yana siri zake. Mimi na wewe hatujui mafanikio yake ameyapataje. Sawa? Na kingine, na hapa mtaani kuna vijana wengi. Kwa nini akuchague wewe? Hapo sasa akili kwenye kichwa.
Bado. Sasa leo mwanangu, nataka niwazime watu mdomo, nataka niwakate kilimilimi. Si wanalinga na watoto wao, mi nalinga na we mwanangu. Sasa wataniona kwanza. Mwanangu umejaza, mwanangu dume la nguvu. Yani hapa nani atanigusa katika ubanda huu? Waniguse waone ubabenyo. Bado nawambiaga kila siku mimi na mwanangu. Sasa leo nataka nitumie dola, nitumie hela za Kifaransa hapa, natumie hela za Kikongo hapa leo, ndo wajue kabisa mwanangu msomi umekuja. Sio watoto wao. Watoto wao hawana lolote, mambumbumbu kichwani. Mimi nimekupeleka shule mwanangu ukasome, lakini wao wamepeleka watoto wao shule wakasomee kuzaa tu. Mitoto, kila mtoto ana mimba, kila mtoto ana mtoto mwenzie. Nimekuja kuwaonyesha sasa balaa.
Papa, papa,
Umesikia? Naniita papa.
tu as beaucoup parlé. Tu as beaucoup parlé. En tout cas, le temps est déjà. On voulait partir.
Mi baba yako.
Il faut qu'on parte.
Mi baba yako. Unapokuwa unaongea na mimi ongea Kiswahili. Lakini poa hapa kwenye kimelala nimekuelewa. Unaongeza
Ozoloba loba mingi. Mpona nini nazoyoka yo papa? Il faut tokende. Papa,
uona kwanza watu walivyokaa kimya, yani inamaanisha kabisa mimi nimezaa.
nga nalingi tokende. Yo ozoloba kaka. Sikoyo tokokende ndenge nini?
Haina shida. Hapo kidogo nimekuelewa, haina shida. Tunaondoka nyumbani sasa hivi. Najua umechoka.
Nasi nalembi papa, nalembi. Nauti mosika.
Anyway, namalizia hii tu. Relax. Katika maeneo haya yote hakuna wa kuniweza mimi. Baba yako nilikuwa napambana kila aina nihakikishe mtoto wa marehemu kakaangu ambaye ni wewe usipate tabu.
Je suis là papa, il faut qu'on parte sasa.
Okay. Twende. Babenyo, mtamsalimia mama muuza. Naniona kama sina akili, kama mwehu, kila siku fyoko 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 fyoko. Mwanangu huyo hapo amekuja sasa. Sorry. Na kesho tena natumia dola tu. Usiwaze mwanangu, nakuja. Bado.
Ah, mke wangu, habari yako?
Salama.
Nimekuletea zawadi. Ni nzuri sana na imani pia utaipenda.
Hivi unajua thamani ya kuniita mke wako wewe? Yaani hilo neno upasi kulitamka kabisa. Ungewaachia wanaume wenzako na sio wewe. Alafu sitaki zawadi yako.
Sasa mke wangu, inakuwaje unapaza sauti?
Mimi niko karibu hapo, ukiongea na kuelewa, kwani shida iko wapi?
Bora nipaze sauti watu wanisikie. Wajue machungu unaopitia kwenye ndoa yangu. Alafu wanaume wenzako waje wakushauri jinsi wanavyoishi na wanawake zao.
Mke wangu, ashumu mimi ni mwanajeshi, niko vitani mwaka mzima. Unashindwa kunivumilia mpaka uanze kuongea makelele watu wasikie. Vitu vingine tunaongelea ndani, sio nje.
Uko vitani? Vita gani unavyovizungumzia wewe wakati nakuona hapa nyumbani? Eh? Alafu tunakuelekea, nimechoka. Nitamwambia mama yako huenda atanisaidia.
Shut up wewe. Funga mdomo kwa chupi. Mimi natoka kazini nahangaika, naumiza kichwa, narudi nyumbani na zawadi, mke wangu nibembeleze, unaanza kuongea ujinga kweli? Kweli mke wangu ni wewe au ni mwingine? Mbona unanibadilikia kiasi hicho? Kumbuka mimi ni mmeo. Nimekuoa, ni mimi ni mmeo.
Kama mimi ningekuwa mke wako, basi ungekuwa unanisikiliza. Maana siku zote nilikuwa nikikwambia ukweli unapingana na mimi. Ila sawa, nitakaa kimya.
Sasa wewe umewezaje kunipa mimi vidonge na ingali unafahamu kabisa kwamba mimi siumwi?
Kuna kitu nimekiona kwako nataka tena.
Unataka tena? Lakini wewe unafahamu kabisa mimi ni mume wa binti yako. Eh? Si unalijua hilo wewe mwanamke?
Asali ni chache ila watumiaji ni wengi. Kichupa chako ni kitamu na kihitaji tena.
Mimi nitasema nini tena? Sawa, lakini sio kwa sasa. Labda tusubiri subiri siku zijazo za mbele kwa sababu mimi naona kwa sasa hivi hapana, tusitishe kwanza.
Tusubiri nini? Mchuzi wa mbwa ulio wa moto, maana yake ukipoa hauwezi tena kunyweka. Tufanye mambo bana.
Kia Mungu ya Ngoswe kweli, haya ndio ya Ngoswe. Ina maana umeelewa kabisa show zangu, si ndio?
Hilo sio jambo la kunong'ona. Yaani sio kukuelewa. Nimechizika juu yako. Kiufupi, nimekubali show zako.
Wewe mwanamke utaniua mimi, mtoto mwanamke mwenzio ujue.
Baby, vipi ulihisi utanifumania? Eh? Maana umekuja bila taarifa.
Na ningemkuta mtu ningemchapa hatari.
Mpenzi, acha wivu. Sawa.
Wivu lazima, maana ndo mapenzi yenyewe hayo.
Lakini usisahau kama wewe ni mke wa mtu eh? Vipi? Na mimi nianze kuonea wivu?
Usijali, yule kenge na miezi 3 sasa sijampa. Nakupa wewe tu.
Alafu leo umekuja wakati mwafaka kabisa. Nina wiki sijapata. Haujanipa.
Nitakupa siku nyingine. Hapa nilipita kukusalimia tu. Naelekea sokoni.
Ah, wewe bwana. Nipe kidogo tu.
Nitachelewa mwenzio.
Ah, bwana si pasta tu mpenzi. Kwani tunachimba visima? Eh? Unaenda sokoni sasa hivi. Toa hiyo.
Nachelewa mwenzio.
Unachelewa na nini bwana? Hebu toa ili dela ili shusha chini bwana.
Wewe unajua mama mkali lakini.
Unachelewa, unachelewesha muda. Huu muda unasema mama mkali tungeshamaliza ukaenda. Eh? Toa basi.
Haya sawa.
Eh. Na hiyo toa chap chap hiyo.
Mke Wangu. Sio kama sitaki kufanya tendo na wewe au sina uwezo wa kufanya tendo. Naomba univumilie, ndani ya miezi 6 nitakuwa sawa. Weka uvumilivu.
Ndani ya miezi 6 nakula na shiba, nitawezaje? Embu wewe kuwa mimi. Unioe afu nisikupe tendo mwaka mzima. Hapo kutakuwa na ndoa kweli?
Utandawazi umekuwa sana mke wangu. Nitakununulia mitambo ya kisasa ambayo itakuwa inakidhi haja zako katika kipindi chote nitakachokuwa sishiriki tendo na wewe.
Ina maana usichana wangu kuutunza kote kuja kutolewa na mitambo? Wewe unaona hii iko sawa?
Haina budi mke wangu, inabidi ukubaliana nayo.
Hivi unanipenda kweli wewe? Maana ujasiri wa kuongea maneno kama hayo hawezi kuwa nao mtu ambaye unampenda kwa dhati.
Nakupenda sana mke wangu.
Hapa leo kuna kitu nakisikia katika mwili wangu, kama niongeze hivi kidogo, huenda nitapata unafuu.
Ongeza nini baba?
Hilo ndo tatizo lako. Yaani watu mlosoma masafa ya mbali mnashindwa kutuelewa watu wakubwa. Nipate kamnyweso kidogo cha kulalia.
Baba, hii haina tena mzuri. Usha deja lewa mbaya. Ingekuwa vizuri ungeachia hapa.
Kwa hiyo unataka kusemaje? Mi nilale bila akiba?
Baba, kwa sasa mi mwanao nina pesa. Inabidi ukuwa unakunywa sasa pombe ya kisasa, sio tena hiyo unakuwa unakunywa. Sio vizuri.
Hizo pombe za kisasa zinauzwa shilingi ngapi?
Baba, inaanzia kwa 2000 mpaka milioni.
Pombe gani hizo?
Kunakuwa Energy, kunakuwa Turbo, Simba, Doppel.
Acha kujisumbua. Kwani ukatumie milioni kwa ajili ya pombe za kunywa mimi tu? Mi ukinipa shilingi 10,000 tu, 10,000, nakuwa tajiri katika ubanda na tamba. Ninaweza nikakojoa katika glasi zote na wasinifanye chochote. Pia nitaheshimisha familia yetu na we pia mwanangu. Unataka kunipa pombe ya milioni 10,000?
Baba, ile unaona kama 10,000 ndio inakuwa inakutosha ili uongee hivi unaongea hapa.
Acha huu Ulaya wako huo. Hebu twende. Usitumie pesa nyingi kwa ajili yangu. 10,000. 10,000.
Nakwambia siri yangu, kwa kuwa wewe ni wangu tena mshikaji siku nyingi, nakueleza siri yangu, kwa kuwa wewe ni wangu tena mshikaji.
Karibu.
Asante. Jamani, kwema?
Kwema.
Kwema bro, vipi?
Safi, wazima kabisa.
Wazima.
Kumbe ndugu yangu unajua kuimba?
Ah, bro naimba sana mimi.
Sawa sawa. Sukari ya warembo.
Sukari yao.
Sawa sawa.
Bwana.
Nashukuru kwa fahamu. Ndugu unaitwa nani?
Karibu, naitwa Amiri.
Na ndugu yangu hapa.
Mimi naitwa Samiri.
Samia.
Yeah.
Hongereni kwa vipaji vizuri.
Shukrani.
Asante sana bro.
Ndio burudani ambayo mnatupa sisi wazee tuliobakia.
Ni kweli.
Sisi wengine tumeumbwa hivyo tuje tutoe burudani kwenu nyinyi.
Sawa sawa, ni kweli. Samahani, nilikuwa na shida kidogo na ndugu yangu.
Una shida na huyu?
Naam.
Wewe mjomba, sikilize.
Hamna kweli noma bro.
Sio tete kidogo.
Fresh bro.
Unajua mimi mtu mzima eh? Mpaka nakufuata pale kwa rafiki zako ni aibu. Mimi naona fedhea sasa.
Bro, mimi nikwambia naomba uniache nijifikirie kidogo bro. Alafu mambo mazuri hataki haraka.
Usiseme tatizo mambo mazuri hataki haraka. Mimi jambo langu nataka kukamilisha kwa wakati. Sasa sukari warembo. Lakini hicho unachonifanyia ni kama vile nafsi yangu nataka kuidhulumu sasa. Mimi nataka jambo langu kukamilishe kwa wakati. Swala la pesa ondoa shaka. Sichakwambia. Kwani shida iko wapi?
Tatizo bro, una haraka sana bro. Wewe niache nijifikirie, nijiboost makalanga, mavitu mazuri mazuri. Nikija na kufanyia kazi yako vizuri na kueledi mkubwa kabisa.
Mpaka ujiboost makaranga manazi ili weje sasa? Mimi jambo langu ni kwa muda. Basi au mengine nini tena? Kwani unataka kuoa wewe?
Basi fresh bro. Sema nini? Wewe nisikilizie kidogo alafu mimi nitakupa jibu lako tu soon.
Na kama uwezi niambie, nimchukue rafiki yako au nitafutie mtu yoyote aweze kukamilisha mpango wangu.
Sema nini bro? Mimi naomba nijifikirie afu jioni mimi nakupa jibu.
Ujifikirie tena?
Jioni nakupa jibu bro.
Ujifikirie au jioni unakuja?
Jioni, wewe leo jioni blaza.
Sasa jioni nini sasa?
Jioni mimi nakupa jibu.
Unakuja unanipa jibu. Jibu ndio unipe hapa sasa hivi wakati naongea mimi na wewe. Mbona uko hivyo ndugu yangu? Hii ni siri ya kwangu mimi na wewe, tunaongea kiutu uzima.
Sasa bro kuna simu nitakupigia hata simu bro. Bro. Jioni mimi, jioni.
Inatosha mama. Mama inatosha.
Hapana. Mi sasa hivi nivumilia basi kidogo. Namaliza sasa hivi, sawa?
Sawa, tatizo tutakutwa, sio muda mwafaka ya mambo mama.
Sawa, naomba uvumilie basi. Nakaribia kumaliza basi.
Sikia, tusijiachie sana kiasi hicho. Tutakutwa hapa na Zainabu.
Zainabu ni mtoto wangu mimi. Ninamjua vizuri. Mimi ndo niliyemzaa. Hakuna nisichojua kwake. Zainabu ukimtuma kwenda sokoni ni anamaliza masaa kibao hajarudi. Kwa hiyo ina maana hapa sisi tunaweza tukamaliza tendo letu hivi na asirudi pia. Wasiwasi wako ni nini? Tumalizie.
Mama, sio kwa Zainabu pekee. Hata kwa baba mkwe pia sio vizuri akitufumania.
Yaani katika watu ambao siwahofii, huyo ulomtaja hapo. Yaani simpendi kumsikia wala kumuona. Nikikwambia sasa hivi tuna mwaka tujakutana kimwili. Yaani akirudi pombe, akitoka pombe, yaani mimi kiukweli simpendi. Kwa nini tusimalizie kwanza? Afu hayo mengine tutaongea baadaye.
Yaani sikufichi mpaka najuta kabisa kwa nini nimefanya hivi.
Usijute. Mimi nashukuru na nimefurahi. Nimepata sehemu ya kumalizia haja zangu.
Oya, afu dingi ana pesa, usikute ndo tobo lake mshikaji.
Au sio? Ngoja tuje tusikie anachosema. Piga tuondoke mwanangu.
Kwa mazee.
Oza. Oya.
Oza. Nimetia timu tena mwanangu.
Oya, dingi anasemaje huyo?
Mwanangu ni bado anaendelea na ombi lake lile lile.
Kama umekuwa serious hivi,
Yuko serious. Kama vile alivyosema, nikamtolee bikra mke wake, nilipe na pesa. Na advance ashanipa, advance nimezuia, nishatumia imeisha. Kwa hiyo mimi ninachofanya tu ni kumzungusha jamaa wa bado nafikiria, bado nafikiria, bado nafikiria, bado nafikiria. Hadi mwenyewe apotezee mwenyewe.
wewe, hili jambo ni hatari.
Oya mwanangu. Yaani mtu akuja kukupa mchongo, ukamtolea mke wake bikra anakupa na hela. Alafu unafikiria.
Sasa mdogo wangu, unajua hili jambo kama linafikirisha sana, au sio? Yaani ni kwa nini asimtolee yeye afa niambie mimi?
Oya mwanangu, huo mchongo sikiliza sasa nikwambie. Si unaelewa? We kama unafeli, huo mchongo nipe mimi afu uone. Yaani mtu kabisa anakuja na kupadili, ukamtoe bikra mke wake, afu anakupa na pesa juu. Eti unafikiria, huo mchongo nipe mimi mwanangu.
Ushauri wako umejaa tamaa. Hiyo ni tamaa.
Naona kama dogo ana kitu.
Oya.
Wewe una kitu mwanangu.
Au unasemaje?
Mimi inabidi nikaende nikapige nipewe na hiyo hela.
Alafu sikia mwanangu, sisi wasanii, unajua wasanii tunatakiwa ni tuonekane tumepoa, tumependeza, yani kama hivi. Wewe unatuonaje yani? Kama hapo yani umepoa ndo kama hivyo.
Wewe una kitu mwanangu.
Oya, changamkia dili mwanangu.
Wewe una kitu. Oh, mimi hata nini nikachukua hiyo hela.
Uhakika mwanangu.
Maana kama ingekuwa labda ninabaka hapo sana ningekuwa na wasiwasi, lakini jamaa mwenyewe kilo yake kilo safi.
Kakutunuku utamu mzee.
Na hela juu.
Afu eti unasuasua. Oya, kamsikilize mjomba.
Oh, mimi acha niende bana.
Baridi mwanangu.
Oh, mdogo wangu wewe una ushauri mzuri sana.
Oya babu.
Mimi ushauri wako nimeupenda na nauzingatia balaa.
Au sio? Kachukue dili.
Oh, brother. Hela.
Oya, usisahau hata soda mwanangu.
Haina noma mwanangu.
Mbona unataka kumponza mwenzako?
Oya, kwani anambaka mwanangu?
Hata kama ni mke wa mtu.
Mke wa mtu si mume wake mwenyewe ndo aliotoa ruksa au?
So, unaaminije kama ni dili? Kama ni mtego je?
Oya, sikia mwanangu, ule mchongo wa uhakika. Si unaelewa? Wewe mwache jamaa ondoka, akamwambia kakubali akafanye finish, apate maokoto yake aendelee kupoa. Wewe mwanangu, mbona unafelisha maisha ya watu wewe? Hebu piga mziki tuende zetu mwanangu, sije ukanichanganya naye.
Mimi si Afrika mzee.
Kumbe naye pia ni sio mzembe wa vitu hivi.
Kwa ulikuwa unanichukulia mimi poa poa eh?
Akili yangu yote nijua kabisa tayari ushazeeka, ushapitwa na wakati.
Ah, usinifanyie hivyo. Ah, unajua mtu akikuona hivi mnene, akikuona hivi ulivyo, anajua kwamba kazi huiwezi. Lakini bila ya kujua, sio watu wanene, unajua kwamba wagafundi sana kitandani.
Yaani unavyoupanda huo mlima na kuushuka unazidi kabisa kunimaliza. Mpaka nikawa najiuliza huyu kafundishwa na kungwi yupi?
Kungwi kitambo sana. Ila mwenyewe uko vizuri.
Kweli.
Yaani na enjoy kwa kweli. Ndo naamini sasa kumbe mwanangu anafaidi.
Bado. Karibu.
Sawa baba, nimeshakaribia.
Aya, sasa hapo tunafanyaje?
Karibu sana. Hapa ni nyumbani hapa.
Sawa baba, nimeshafika.
Umeona eneo hili lote hili. Hili lote na miliki mimi. Hakuna mtu yoyote wa kutusumbua.
Sawa.
Bado. Kaa chini.
Baba, nikaa hapa.
Weka pumzika. Relax tu.
Wala usiwe na hofu.
Sasa mbona baba tuingie ndani?
Wewe usijali. Kaa hapo. Mlango watafungua tu muda si mrefu.
Yaani huwezi amini. Nahisi kuchanganyikiwa sasa. Yaani sio hata sielewi nafanyaje.
Simuona, lakini nilikwambia haya ndio yametokea.
Sasa mpenzi.
Niachie kwanza.
Sasa tusianze kulaumiana, tunalaumiana nini?
Hapa ni
Sasa unavotoa sauti kubwa kwa wakisikia.
sio vitu tufanyaje sasa?
Sikiza nikwambie, tutafute tu namna, tutafute namna tu. Lakini hapa tutoke. Sasa mfikie hapa tunafanyaje?
Mimi sikufichi ndo kabisa umezidi, yani hapa ndo nazidi kuchanganyikiwa na changanyikiwa na sijui nianzie wapi.
Ndugu yangu karibu.
Asante sana bro.
Jisikie upo nyumbani.
Nashukuru sana.
Mke wangu huyu anaitwa Sukari Yao. Ni msanii wa Bongo Flava. Ni mwimbaji mzuri tu. Ameniomba mimi niweze kumsupport katika kazi yake ya muziki.
Nashukuru kusikia hilo. Unaimba muziki gani?
Naimba mziki wa R&B lakini na miziki yote yenye radha.
Ah, basi karibu sana.
Huyu ndo mke wangu anaitwa Jessica.
Nimefurahi kujua.
Ndio.
Jessica mmependezana kweli yani.
Unajua siku zote ndege wanaofanana ndio wote wanakaa kwenye mti mmoja.
Noma sana, nimefurahi kukuona uko na mwanamke mzuri kama wewe.
Tuchapie basi, wanasema kuchapa.
Hamna noma, mimi si ndo kazi yangu hiyo.
Sawa, karibu sana.
Katika kitu ambacho nafurahi zaidi ni nikiambiwa bana tuchapie, nipige uweze kusikiliza. Manake sisi tunategemea sana nyinyi ambao mablaza mtusupport kama mimi hivi mnisupport. Leo acha nikuimbie ngoma nzuri sana ambayo ina match sana na mwanamke wako na shemeji.
Sawa, hamna shida, karibu.
Yaani kiufupi hii ngoma blaza, hii ngoma ina balaa. Wote niliwasikilizisha walisema da dogo hii unatoa lini? Sema tatizo nakosa tu mtu ambaye ananisupport kwenye muziki wangu hivyo.
Mimi naomba uwe na amani. Naomba uwe na amani.
Haina noma.
Sawa.
Mapenzi kitabu kizuri, mimi nawe tumeandika leo historia. Chini ya mwembe na upepo mzuri, na sauti za ndege kwa mbali na unajongea. Nikikumbuka siku za mateso, kuniacha ndoka wanguzo, unanipa sababu za kujidai, na wala sikuchungi kufuata mienendo, na kuamini hauna mpango wa kando. Mungu amenipa we kama zawadi, na kupenda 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 ye baby, na kupenda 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 ye. Unajua duniani ni wengi wenye kusaka shilingi na mapenzi kununua. Unajua duniani ni wengi wenye kusaka shilingi na mapenzi kununua. Baby, acha nikiumiza wapi huko, nikija kwako unanituliza. Sabuni ya moyo wangu, hata hili gari, hii nyumba, vyote mchumba vimetokana na wewe dia. Hata pete nilivyokuvisha, uwe wangu wa maisha, haujawahi kunitosa. Oh, oh. Wewe ni fundi Naweka nukta kwa wengine sitokurupuka. I love my dear, oh baby, na kupenda, kupenda, kupenda mpenzi na kupenda, kupenda, oh, na kupenda baby.
Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Jessica. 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 Mke wangu. Jessica. We Jessica. Jessica.
Mke wangu. Mke wangu we. Basi ndo hivyo hivyo. No sweat. Si nimeshafika. Takusubiri hapa. Unafikiri baba? Hapa utaenjoy. Utarelax sana tu. Tena kuliko hata huko ulipokuwepo. Hapa kwangu maisha safi. Maisha mololo.
Baba, shikamoo.
Marahaba.
Naona tuna ugeni.
Unazidi kunichanganya yani.
Sikiliza, yani tukiokoka kwa hiki, haki ya Mungu mimi naomba tusirudie tena mchezo. Uishie ni kwa maana yani kwa
Nimsubiri.
tayari balaa lingine.
Sasa nisikilize. Chukua hii.
Cha nini bro?
Nenda kamalize kazi.
Kavipi nivunje kabisa mkwanja wangu, nikienda basi nimalize kabisa.
Kwani wewe shida yako ni nini? Wewe kafanye kazi, mambo ya pesa mimi nitamaliza. Wewe usiogope.
Bro, mimi nimeshakubali, wewe nivunje mkwanja wangu kabisa, nikimaliza mimi nitembee.
Hivi sukari yao una shida gani? Tulishazungumza tayari. Makelele mengi ya nini sasa? Wewe kafanye kazi, ukisharudi tutazungumza tena.
Karibu.
Asante.
Umemuona huyu? Huyu dada yako, kaka yako huyu.
Oh.
Kama unakumbuka kwenye ile picha ambayo tumepiga mimi na marehemu baba yako mkubwa, huyu ndio mwanaye wako mzaa.
Ah.
Umeona hata midevu tunavyofanana eh?
Shikamoo. Karibu.
Asante.
Bado amesoma huyu, ndio maana ulikuwa umuoni kuja huku. Huyu kasomea Kongo, alivyomaliza kaenda Ufaransa.
Ah.
Mbappe hapa, yeye anasoma chuo cha hapa. Sasa ndo karudi kuja kutembelea kwenye chimbuko lake.
Ah. Karibu tuingie ndani.
Bado
Karibu ndani kaka.
Sawa, asante.
twende, usiogope. Dume hilo. Sasa mwanangu karudi, mtanikoma waone wale kajamba nani sasa. Midomo wataifunga shh. Ni mwendo wa pombe tunatumia dola. Nikienda ubanda ninatumia dola, kama hawana cheji kunu paya kunu. Bado.
Bro, tayari nimeanza kazi yako. Nigie pesa yangu mimi niondoke.
Mimi pesa nitakupa. Wewe endelea kamalize kazi.
Bro, mimi mbona kazi yako nimemaliza, nitumie hela yangu bana mimi niondoke.
Wewe kwani shida iko wapi? Mara ngapi naongea mimi na wewe?
Bro, sikia. Umeniita kufanya kazi yako, nimemaliza kazi yako. Mimi nipe mkwanja nisepe. Si ushahidi mwenyewe hapo umeuona?
Sawa, sikatai, ushahidi ni hapa, lakini kamalize kazi bado.
Bro, nipe hela yangu.
Hii sio tabia nzuri. Tunaongea vizuri afu sasa unakuja kunibadilikia ukiwa ndani kwangu.
Nakubadilikia vipi bro? Eh? Kazi yako nimefanya.
Namba ni ile.
Eh.
Mwisho ngapi?
36. Fresh nimeona 300,000.
Inatosha. Shika kitambaa.
Ah, bro sikia, mimi sasa hivi sina vibe tena kama vipi wewe.
Nenda kafanya haraka haraka, hakikisha unamaliza kila tendo kabla hajaamka usingizini.
Fresh.